Oh, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu kwenye ujumbe mzuri sana ambao tuko nao sahihi, na ujumbe huu natamani kutie nguvu hasa katika mwanzo huu wa mwaka. Na tunapokuwa mwanzo wa mwaka, mwanzo wa mwaka ni lango. Hii miezi ya mwanzo wa mwaka ni lango, yenyewe imebeba kitu kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa jambo mojawapo ambalo unalihitaji ni kuwa na maarifa ya kukusaidia ili uweze kushinda na kufanikiwa katika mwaka 2025. Jambo ambalo natamani ulielewe katika episode ya kwanza, unapoanza mwaka, elewa hili: hata kama mwanzo wako ni mbovu, Mungu ameandaa mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unaanza msimu mpya, unapokuwa unaanza mwaka mpya, miongoni mwa kitu ambacho unatakiwa kukijua na kukifanyia kazi, usiangalie mwanzo, usiangalie mwanzo, usiangalie unavyoanza, usiangalie vita ambayo unakumbana nayo mwanzoni. Unajua kuna wakati ambao adui anapotamani kuhakikisha unaishia njiani, unakuwa ni mtu ambaye haufiki popote. Wakati mwingine huwa anaachilia vita kwenye mwanzo. Ndio maana kuna watu ambao ni wagumu sana kufanikiwa, kwa sababu wakianzaga vitu wanapigwa vita, na ile vita ya mwanzo wa jambo ikimshinda anajiona hawezi tena. Niko hapa kukutangazia na niko hapa kukwambia kwamba ijapokuwa mwanzo ni mbovu, ijapokuwa mwanzo ni mgumu, angalia Mungu amekuandalia mwisho ulio mwema. Kile kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7 kinasema namna hii. Acha nikusomee. Ayubu 8 ule mstari wa 7. Ayubu anasema hivi: tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Maanake kitu ambacho Ayubu anatuambia hapa ni kwamba hata kama mwanzo wangu ni mbovu, sitaishia njiani kwa sababu ya mwanzo wangu. Hata kama mwanzo wa mwaka huu una vita, lakini bado kuna miezi inakuja mbele, bado kuna siku zinakuja mbele, bado kuna majira yanakuja mbele, ambapo kwenye majira yajayo, kwenye miezi ijayo, yako mema ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako. Ijapokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka. Na mimi ndicho ambacho ninakutangazia, ndicho ambacho natamani kiumbike ndani yako sahi, na hiyo imani iumbike ndani yako sahi, ya kwamba hata kama mwanzo ni mdogo, lakini mwisho utaongezeka. Haleluya. Na tamani nikuongeze jambo jingine hapa litakusaidia. Ndio. Hagai 2 mstari wa 9 anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Maana yake ni kusema ya kwamba hata kama mwanzo ulikuwa mbovu, lakini yuko Mungu ambaye huwa anaachilia utukufu mwishoni, utukufu mwishoni, utukufu mwishoni. Kwa hiyo mwanzo unapokuwa una vita, mwanzo unapokuwa mgumu, mwanzo unapokuwa una scratch, usiangalie scratch ambazo unaziona katika mwanzo, ila inabidi uangalie utukufu mkubwa unaokuja baadaye. Usiangalie ugumu ambao unauona mwanzoni mwa jambo, ila angalia utukufu mkuu unaokuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Mungu ambaye huwaga anaandaa mwisho kabla ya mwanzo. Ndio maana tunasema he is God who announce Omega before Alpha. Ni Mungu ambaye anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Maanake hata kama mwanzo ni mgumu, kwenye mwanzo huu wa mwaka utaanza kuona watu wanasema vyuma vimekaza. Wengine wanasema kwamba mwezi wa kwanza ni mwezi ambao ni mjumuiko wa miezi miwili mitatu. Ushasikia hizo kauli? Mtu anakuambia mwezi wa kwanza ni sawa na miezi mitatu. Maanake ni kwa sababu mwezi wa kwanza umebeba kitu cha kujenga msingi, kwa sababu mwezi wa kwanza umebeba kitu cha mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo kuna ugumu hapo, kuna vita, lakini katikati ya hizo vita, katikati ya hayo magumu, amini ya kwamba uko mwisho mwema unakuja, uko utukufu mwishoni, uko ukuu mwishoni. Simama na Hagai 2:9 ya kwamba na huo utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Na mimi niko hapa kukutangazia, nataka niombe na wewe hapa kwa dakika chache hizi ya kwamba Mungu akupe uwezo wa kustahimili katikati ya mwanzo, katikati ya mwanzo. Mungu akupe uwezo wa kustahimili hapa mwanzoni, wa kustahimili hapa mwanzoni. Hapa mwanzoni mwa mwaka tunajenga msingi wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga msingi wa mwaka. Kama tunajenga msingi wa mwaka, lazima tujenge msingi kwa imani, tujenge msingi kwa maombi. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana kuna wakati ambao unatakiwa kujenga msingi imara, na msingi wa mwaka unajengwa mwezi wa kwanza. Kwa lazima tumuombe Mungu. Na mimi hapa nipo ninakuombea, na sio tu ninakuombea, ninakutangazia mwanzo Wenyewe utakuwa na msingi bora, mwanzo ambao utakuwa ni msingi bora wa mwaka. Hata kama baadaye utapitia mapito, utapitia magumu, utapitia vita, hautaanguka. Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa. Ndicho ambacho ninakutangazia sasa hii, hata kama mwanzo ni mgumu, lakini kwa sababu tunajenga msingi wa mwaka, kesho yako haitatikiswa, miezi ijayo hautatikisika. Hapa mwanzoni tunajenga msingi katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza neema juu ya mtoto wako huyu, masata rabasata repoko ramasanta rabadoska. Mungu akupe mwanzo ambao utakuwa ni msingi imara kwa ajili ya mwaka mzima. Haijalishi vita ambayo unaiona mwanzoni, Mungu akupe mwanzo ambao utakuwa msingi imara kwa ajili ya 2025. Mungu akupe neema ambayo itakupa uwezo wa kustahimili. Atakupa neema ambayo itakupa uwezo wa kuwa na nguvu ya kustahimili. Japokuwa mwanzo wako ni mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka sana. Japokuwa mwanzo wako ni mdogo, mwisho wako utaongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki. Amen.